Hiyo daraja uliofika sasa, waliokuzunguka wanakupeleka vibaya na watakufanya uvunjwe heshima yako. Walil amri Chief Kadhi, si Fatwa Council na sio na wewe si mufti wa Kenya. Kulingana na katiba yako ya Fatwa Council, wewe si mufti wa Kenya na si ulil amri. Ni mwenyekiti wa Fatwa Council, na kazi yako wewe na wafuasi wako si kutangaza mwezi, ni kuangalia properties kama Waqf Commissioners of Kenya.
MUFTI WA KENYA Mshahali Hamisi Mshahali kutoka KEMNAC amezungumza kuhusu mtafaruk uliopo kuhusiana na mwandamo wa mwezi ambao utapambana na sikukuu ya Idul Adha, zaidi akikashifu fatwa ama baraza la fatwa ambalo linaonekana kukiuka kauli ya ofisi ya Chief Kadhi.
Kadhi tayari ameshatutangazia kwamba Arafa ni siku ya Jumamosi na Idi ni siku ya Jumapili. Kwa hivyo Waislamu wote wanafaa kumfuata waliyu amri muslimin ambaye ni Chief Kadhi peke yake. Mimi nikiwa mufti mkuu wa Kenya wa baraza la ushauri KEMNAC, katiba yetu sisi KEMNAC article 6 sub article 1 ambayo imesajiliwa na serikali ya Kenya na ofisi mkuu wa usajili wa vyama vya kijamii inasema KEMNAC na mufti mkuu wa Kenya watafanya kazi bega kwa bega pamoja na ofisi kuu ya Chief Kadhi.
Ni wakati huo ambapo mwenyekiti wa kitaifa wa KEMNAC ambalo ni baraza la ushauri kwa Waislamu Al-Hajj Sheikh Juma Ngao amezungumza kuhusu mtafaruku huo wa mwandamo wa mwezi wa Idul Adha, akitaja kwamba ofisi ya kadhi ndiyo ambayo inatambulika, akiyakashifu mabaraza mengine ya Kiislamu ambayo kimtazamo wake anahisi kwamba yamepotoka.
Mwenye baba kwenda amegawanya CIPK. Antoka hapo akasema ampigia sema mufti wote wa East Africa na makadhi wote wa East Africa kwamba tarehe 1 ni Jumamosi, lakini mufti wa Kenya hakumpigia, Chief Kadhi wa Kenya hakumpigia. Yuadharau Chief Kadhi wa Kenya na mufti wa Kenya. Sasa ni kiongozi gani wewe ambaye unaunganisha East Africa lakini mufti wa kwenu wa mdharau na Chief Kadhi wa kwenu unamdharau? Na mheshimu sana Al-Alama mwenye baba na rafiki yangu miaka mingi sana. Umri uliofika sasa na elimu yako na cheo chako, una nafasi nzuri ya kuunganisha Waislamu Kenya na East Africa hata bila chama. Wewe kama mwenye baba unaweza hilo, iwapo utajua daraja yako vizuri na kutopelekwa hivi hivi na waliokuzunguka.
Ama ni wakati huo huo ambapo Abubakar Amin Al-Alawi ambaye ni naibu mwenyekiti wa KEMNAC amezungumza kuhusiana na umuhimu wa mshikamano katika Uislamu, akitoa hadithi mbalimbali na aya za Quran.
Kushikamana Waislamu ni jambo muhimu sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Na hili twalitilia mkazo kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake ya kulitilia mkazo ni jambo la wa'tasimu bihablillahi jami'an, kwamba shikamaneni na kamba Mwenyezi Mungu, wala tafarraqu, na wala msifarikane kwayo. Mtume atuambia kauli wala tafarraqu, wala msifarikane, ni kwamba ametuamrisha sisi kufungamana na umoja na akatukataza kutapanyana, yani kuepukana epukana kwa mbalimbali. Tunachokiomba baraza la Fatwa Council liache kutumia kinguvunguvu kuwavuruga watu katika mambo ambayo yatakuwa ni yenye kuwatia kwenye utata. Chief Kadhi aheshimiwe na alindwe, kwa sababu leo tutakapokuwa tunaenda kinyume na ofisi ya Chief Kadhi itakuwa sisi wenyewe ndio tuambeza na kumfanya Chief Kadhi aonekane hana maana na watu wengine. Kwa hivyo tunaomba Waislamu nchini, kama alivyotangaza Chief Kadhi kwamba siku ya Jumamosi ni mwezi 9 ambayo ni siku ya Arafa, basi siku ya Jumapili ndio itakuwa ni siku ya kuswali Eidul Adha, na ndipo Waislamu wote kwa jumla watasherehekea na wengine ulimwengu mzima.
Jonathan Mwanzia, Al-Shifaa TV, Mombasa.